ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، watukufu Waislamu, nausia nafsi yangu nanyi pia kumcha Allah tabaraka wa taala. Faman ittaqahu waqahu wa saddada khutahu, ambaye atakayemcha Allah tabaraka wa taala, Allah atamlinda. Ukimcha mtu Allah, Allah atamlinda. Wasaddada khutahu, na Allah ataelekeza aendapo na atamwafikisha kwa yale afanyayo. Lianna almuttaqin humul faizun, kwa sababu wacha Mungu kiuhakika wao ndio watakaofaulu hapa duniani hata akhera. Hata mwanzoni wa maisha kukiweko stress kadhaa, lakini ukishikilia dini ya Mola na ukajaribu kabisa kufanya ulivyoagizwa na kuacha uliokatazwa, utafaulu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani akalisema hilo wazi, wal aqibatu lilmuttaqin. Al aqiba maana yake mwisho ni wacha Mungu ndio watafaulu, mwisho ni wacha Mungu. Hiyo ni mwisho wa maisha ya dunia au hiyo ni mwisho utakapoenda akhera. Kwa nini? Kwa sababu utakapokuwa duniani katika hali zozote uko hemo, lazima utapata fitna na lazima utapata sintofahamu na lazima utakuwa na watu hawakukubali na lazima utakuwa na watu wenye kukusema vibaya katika nyanja yoyote huko. Ukitaka uwe nyanja ya ushehe, ya uimamu, ya ustadhi, maamuma, lazima utapata changamoto. Ndio maana Allah anakupoza, anakuambia hizo changamoto wewe shikilia tu dini ya Allah. Jitahidi unapoona watu wanakusema, unapoona watu wanakupinga, shikilia dini. Tazama ni wapi ambapo huwa unateleza, sahihisha. Wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho utakuwa katika maisha mazuri. Kwani kwa sababu ndio siri ya dunia. Kwani Allah ametuleta duniani kwa nini? Allah ametuleta duniani kwa hikma ya hali ya juu. Yaani ukisikia hiyo hikma mwenyewe utashangaa. Kwenye Qur'an ametamka wakati anamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nabii na kuwatangazia watu dini, walisema walimkubali? Hawakumkubali, walisema dosari. Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Baada ya mudawa ya mzunguko fulani kumpinga kama si nabii, dalili zikamwaga hapo zikamwaga, lakini mwisho akaona huyu nabii kweli ametumwa na Mungu, hapa hatuna la kufanya. Lakini watatoa dosari, hata uwe vipi watatoa dosari. Unajua dosari ametoa sawa, ni nabii. Hata mgomvi wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Abu Jahl, ndio mgomvi wa kwanza. Kama unasikia wagomvi wengine wote wako chini, huyo ndio wa kwanza.
Aliwahi kuwa siri na mmoja katika Wakuraishi. Yule mmoja akamwambia Abu Jahl, nadhani atakuwa ni Al-Akhnas bin Shuraiq, akamwambia Abu Jahl, akhbirni laysa hahuna illa ana wa anta, tumeshakufanyia ugomvi mwingi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba unihabarishe, humu ndani ni mimi na wewe, hakuna mwingine. Muhammadun sadiqun am kadhib, je, Muhammad ni mkweli au ni mwongo? Huko nje tunapambana naye kwa sababu tunakuwa tuna makundi. Unajua, ukiwa kwenye kundi lako kuna wakati inakulazimu ufiche haki kwa ule ushabiki. Ndio kisi Mungu alituumba, utake usitake, uwe shehe uwe imamu, hivyo ndio kisi Allah alivyotuumba. Kama kisi mtakavyosikia mhadhara wa leo, utajikuta tu na wewe unatafuta kakundi au ushabiki fulani, watu wenye kukushabikia. Sasa walijikutana huko wawili siri bana, hakuna washabiki wetu, kwa sababu washabiki lazima tuwafiche haki. Tuko mimi na wewe, tuambiane ukweli. Wakuraishi wanajulikana kwa sifa ya ukweli pamoja na shiriki zao na ukafiri wao. Akhbirni a Muhammadun sadiqun am kadhib, yajijua nihabarishe hivi Muhammad mpaka tumfanyie ugomvi ni mkweli au ni muongo? Abu Jahl adui wa kwanza wa Mtume alikuwa alijibu, waihaka ma kadhaba Muhammadun qat, akaambia ole wako wewe, Muhammad hajawahi kusema uongo. Aha, kwani tutamfanyia ugomvi? Sababu ni hii, tulipigania uongozi, wakichinja wakalishiza wakapata sifa, na sisi tutachinja. Kama ni ngamia moja, sisi mbili. Wakitoa sadaka na sisi tunatoa sadaka. Sasa tushapambana tukawa kafarasai rihani, tukawa sawa kwa sawa. Kuna wakati tunawashinda sisi. Waje kusema leo wenyewe wako na nabii, huyo nabii sisi tutamtoa wapi? Lazima tutamtinga mpaka tutaeleweka. Kwa hiyo wazi kabisa kama walikuwa wanatoka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume. Sasa tayari wameshagundua hilo, inakuwa aje sasa? Sikia busara, watakubali. Duniani lazima utaishi na stress mpaka itaeleweka. Hawatakubali. Sikia busara. Waqalu laula nuzila hadha alquran, kwenye Qur'an kabisa ni sawa. Haya maneno sio ya mtu, ni maneno ya Allah amekubali, lakini siri siri kama jinsi Allah alivyoficha kwenye baadhi ya aya. Lakini wakasema Mungu atakuwa amekosea. Kwa nini ampe Muhammad nabii? Angempa nani sasa? Kuna mzee tunamheshimu sisi wote, yuko katika hicho kijiji cha Taif, Urwa Athaqafi, Urwa ibn Mas'ud Athaqafi. Huyu mzee Maka wanamheshimu na Taif wanamheshimu. Angempa unabii huyo mzee tungemsikia, lakini mtoto wa juzi juzi hapa tunamuona jinsi anavyozaliwa, tutakubali vipi? Wallahi la naqbal walau sarat ardu as-sama, hatutokubali hata mbingu igeuke ardhi, hatukubali. Hivyo ndio jinsi wanadamu tulivyoumbwa. Kwa hiyo na katika harakati zetu inaweza katokea hiyo hali. Wewe unataka kuwa kiongozi, nikimchagua fulani kiongozi mimi natoka, sio? Na huenda sisemi kama natoka sababu nimemchagua fulani kiongozi, huenda sisemi, lakini ataleta sababu zingine zitawachanganya mpaka atapata kakundi kake, kwa sababu akisema mimi nampiga sababu kwa nini yeye awe kiongozi, wataambia basi hiyo ni husda, watu wote wataambia hiyo ni husda. Itabidi atafute kitu fulani fulani hivi cha kupandikiza kikosa ambacho anacho huyo kiongozi, si mwanadamu, sababu kipata alafu akitupa kile, bana huyu ana sifa mbaya, bana huyu amefanyaga hivi, huyu akafanya hivi, huyu sio mwanadini, huyu sio mwanaelimu, huyu hajasoma, huyu hajui Kiingereza vizuri. Almuhimu zitakuja dosari zitapatikana tu. Kwa hiyo tuko Islamu, wal aqibatu lilmuttaqin. Nasaha yangu kwenye mhadhara wangu nikianzia, wala usiwe na stress zote kwenye mazingira, ujue kwamba mcha Mungu mwenye kushikilia dini na kuacha maasi, mwisho atafaulu yeye.
Lakini kabla sijaenda mbele, nisisahau niseme lakum bi ayuha shughul kiramu salamu yustahallu bihi alkalam wa min adabi almuhadarati salam. Niseme kutoka kwangu, Allah kusalimisheni na mapenzi yangu kwenu ni makubwa, na ni vizuri maneno mwanzoni uanze na salamu, na katika muhadhara, katika adabu zake ni kuanza na muhadhara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika adabu za muhadhara ni kuanza salamu. Kwa hiyo watukufu Islam, baada ya kujua utangulizi na mimi kuwasabaini, ni ingie kwenye mada yangu na kanasaha kadogo kazingatie hapa. Ni mmoja katika watu wanajua kuzungumza, alitengeneza maneno yake mazuri yanawafiki Qur'an kabisa, akasema idha almar'u lam yatruk ta'aman ahabbahu, idha almar'u lam yatruk ta'aman ahabbahu wa lam yanha qalban ghawiyan haythu yammama qada wataran minhu wa ghada subbatan idha dhukirat amthaluha tamla'u al-fama. Sema neno mazuri sana, maneno ya watu wakubwa kabisa. Eti ikiwa mwanadamu hatoacha chakula apendacho, yaani wewe unajipa unajipa unajipa, lazima utapasuka, lazima utachafuka. Akaendelea akasema, walam yanha qalban ghawiyan haythu yammama, ikiwa kwamba hautaiziwia nafsi yako popote ikupelekapo unaenda, kwa sababu asili ya nafsi imeumbwa ni huwa inapenda uovu. Ndivyo kisa Allah alivyohakikisha kwenye Qur'an. Nafsi imeumbwa kwa kupenda uovu, nafsi ya kila mtu, mcha Mungu na si kwa mcha Mungu. Qala Allah, wama ubari'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu. Kutokana na tafsiri za wana wa tafsiri, je, haya ni maneno ya Yusufu nabii au ni maneno ya Zulaikha? Lakini asli ya nafsi imeumbwa huwa inapenda uovu, nafsi ya kila mtu. Kwa hiyo usiwi unathubutu kuiachia nafsi yako ikupeleke itakapo. Ukisikia unapenda kitu, kiulizie, kitazame kwanza sheria inasemaje. Lakini kama sivyo, kweli utapata mautamu. Ukienda jinsi nafsi ya kupeleka utapata mautamu, lakini watu wakikaa wanakusema vibaya, midomo inajaa, wako na stori nyingi za kwako. Nataka tumwage hapa, ninazo nyingi, watu wana enjoy kwenye kikao chao. Kwa hiyo jaribu sana ubali nafsi yako isikupeleke popote itakapo, kwa sababu watu waache wakuseme ya uongo, sababu kusemwa lazima utasemwa, lakini wakuseme ya uongo. Mashaallah ikhwa, watukufu wa Islamu, katika sunna ya Allah tabaraka taala anatusimulia wale walipoweka dosari, kwa nini Qur'an inamshukia Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa nini yeye nabii, kwa nini wasimshushii mzee Urwa? Allah aliwajibu kwenye Qur'an, hakuwaacha, kanukuu kauli yao kisha kawajibu akasema, ahum yaksimuna rahmata rabbik. Yani mada yangu naanzia hapa hapa kwa hii aya, ndio nitaichakachua darasa langu lote. Ahum yaksimuna rahmata rabbik, wao ndo wanagawa huruma wa Allah, wanagawa fadhila za Allah. Nahnu, Allah anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndo tunagawa maisha ya watu duniani. Kama ulipata maisha aliyekupa ni Allah, lakini muradi hii aya huku warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, limadha ya Allah? Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dan sukhriya. Hapa ndo tunaanzia, tuliwarufaisha watu daraja tukawaweka juu, na wengine kwa maksudi kabisa tukawaweka chini. Kama wewe umezinyakua pesa umezipata, sio ujanja wako. Allah ndo alikuwa shapanga atakupa na amekuandalia fitna kwa hizo mali, na kama unazitafuta unazikosa, unapambana, Allah ndo hataki upate. Uko katika lile fungo la wakosefu, fungo la kukosa. Kuna watu ni fungo la kukosa, hata zinyakue Anazimaliza. Usiko na hela hajui kuweka, mpe mtaji, anakula kuku, anasahau hela zinakwisha. Hivyo ndio jinsi ilivyo. Yani Allah tabaraka taala kwenye hii aya wazi anasema warafa'na ba'dahum fawqa ba'd, tukawaweka watu juu, tukawapa pesa, tukawapa elimu wengine, wengine tukawanyima, tukawapa ufakiri, umaskini, na wengine tukawapa ujinga. Kwa nini Allah? Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili wazarauliane, ili watumikishane. Aha, ukimdharau mtu kwa sababu ya pesa yako na elimu yako, adhabu. Ukikaa chini unamsema mtu kwa sababu huna. Unajua watu wanakaa chini wanapenda kusema sema, unaona zile hela za drugs, maana yake mchunguze hana pesa, ndio maana anasema. Au unaona ule shehe ajivunaga ni mjinga yeye, ndio maana anasema hivyo. Na hiyo ni fitna kwake, fitna kwa mwenye mali. Ile mali yako kwa nini hawakumbuki ambao hawana? Fitna kwako. Na fitna kwa shehe, kwa nini unawadharau wengine? Fitna kwako na wewe mwenye huna mali, kwa nini unamsema mwenye mali? Umeshuhudia hizo drugs jinsi alivyozichukua. Kwa nini unamsema shehe kwamba hizo ni mali za mayatima? Umeenda Warabuni pamoja naye ukaona. Ni fitna shehe. Usithubutu kusema kitu huna ushahidi. Na hapa ndipo maisha yanaanzia. Hapa ndipo maisha yanaanzia. Utofauti wetu wa hali, maisha yanaanza hapo. Ikiwa sisi wote tuna maisha tunafanana maisha, dunia inasimama shehe. Dunia inasimama, lazima tuzidiane. Hata muwe na akili nyote, akili timamu, mko vizuri kimasomo, au mashehe mkaingia kwenye masomo mkafanya mtihani, mtopata pointi sawa sawa. Hao ndio mashehe vigogo, wapeni mtihani. Kuna atakayetoka wa kwanza na atakayetoka wa mwisho. Yote hayo ni mtihani. Lazima duniani tutofautiane, iwe mtihani kwetu. Kwa hiyo tofauti sana. Hili tukilizingatia, kama lazima tutofautiane, ndio pale unasikia hadithi inakuja, thalathatun la yanju minha ahad. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hasan. Vitu vitatu hakuna mtu ataokoka nayo, kila mtu ameumbiwa kwayo. Sivisemi vyote, lakini kimoja tu nakusudia, alhasad, husda. Sisi wote tuko na husda, ipo kwenye rohoni. Uwe mtu mwema, uwe mtu mbaya, husda unayo. Uwe imamu, uwe maamuma, husda unayo. Unajua nyumbani uko unatafuta pesa kadhaa ununue paseli Afrika, umetafuta, umepita huku hupati, unasikia mwenza wako amepata, lazima kachuki katakuja. Ndio pale unasikia mtu anakaa anza kumsema mwenzake vibaya. Chunguzeni vizuri, sio kusema huyo mtu ni muovu. Huyo alipata pesa, shehe hajapata, ndio maana. Au mathalan unatoa mawaidha, watu wanakusikia, uko na wanafunzi, au jambo lako fulani Allah tabaraka wa taala alikupa. Sote wanadamu tukilitaka hilo, kama tunalipata, lazima kahusda katakuja, lakini hupati dhambi kwa hapo kahusda kako rohoni mpaka ufanye moja katika mambo mawili: umseme vibaya, ulimi utamke, ulimi ukitamka yanaandikwa, au ufanye vitendo vya kuonesha kupinga, kwisha kazi yanaandikwa. Na hilo alilainisha Mtume sallallahu kwenye hadithi nyingine akasema, inna Allaha tajawaza an ummati ma hadathat bihi, hakika Allah amewasamea umati wangu lile jambo ambalo liko rohoni. Jambo liko rohoni hatuhukumiwi kwalo, kwa sababu roho haina mfupa. Utamwona tu mwenzako anapita amependeza, unasikia roho inaumia. Utasikia tu mwenzako anamsifu, unasikia roho inaumia. Sio ndio umetaka iumie, imekuwa tu hivyo. Tena la si sana sana unakutana kuna kitu fulani wewe ndio ulikuwa unakitaka yeye akakivuka. Mfano unataka uongozi, ghafla tu mwenzako aliuchukua. Au panaomba uchamungu shehe. Sio pepesi. Ndio pale unakutana mtu anaanzisha kundi lake. Wewe tumekuwa pamoja kwenye mambo ya kuchagua uongozi, hapana. Mimi niko na kundi langu na wewe bakia na wewe. Akakataa zake, hamtamwambia mtoeni aya, mteremsheni Jibril, hakubali.
Hiyo yote inatokana na nini? Husda. Sasa ili ubane husda yako, kaa kimya na usionyeshe kupinga. Waislamu, idha ijtamaa al-ithnan fi makanin fala budda min ikhtilaf, wawili wakikusanyika kwenye sehemu moja, lazima baina yao patakuwa tofauti. Hili likubali, likatae. Hata uwe na mke wako hamuwezi mkaishi kama malaika, hata mpendane vipi, hata muwe wacha Mungu vipi, hata muwe wajuzi vipi wa hii dini, mkiwa mko wawili lazima tofauti zitakuwepo. Kwa hiyo hili jambo tulikubali katika mazingira yetu. Kutolikubali hili jambo ndio maana tunarudi nyuma, hatusongi mbele. Utamkuta mtu anasema mimi siwezi kukaa kwa kile kikao. Kwa nini? Mimi natoka naye kila siku wasisikii. Bana wewe, sio lazima wasikie rai yako, na kama haikusikika leo inaweza kusikika kesho. Takabali amri, kubali matokeo. Lakini kutofautiana kwa ndimi kusitupeleke tukatofautiana kwenye vifua. Hili ndio tatizo. Watukufu Waislamu, Allah tabaraka taala kwenye Qur'an katupigia mifano mingi mingi mingi. Chukua tu kisa cha Musa na Harun. Wakati Musa alayhi salam alipoambiliwa na Allah kuwa nabii, alimwombea kabisa ndugu yake Harun dua kwa kinywa kipana, Rabbi shrah li sadri. Kwanza ndio cha kwanza hicho, unakisikia tu chaweza kuomba, kizingatie. Allah ndiye anakupa utume, nenda ukatoe mawaidha kwa Farao. Cha kwanza, Rabbi shrah li sadri, nipe kifua kipana. Ukikosa kifua kipana utaenda kuishi milimani, kwenye milima kule chini, utakimbia watu wote. Na huku kwenye milima utakutana kuna vitu vinakusumbua huko, utakutana labda kuna mbu, utakutana kuna dosari zingine, utakimbia wapi? Kufa. Kama utaki kuishi na watu na kama hauna kifua kipana, omba kufa, usiombe tuko na bali. Musa anambia Allah, mimi najijua sina kifua kipana. Kweli Musa ana kifua kipana. Musa yuko na hasira kweli, na inajulikana hilo kwenye tarikhi na kwenye sheria, na si dosari kwa mtu kuwa na hasira. Ni maumbile ya Allah, kila mtu Allah amemuumba tofauti, alimuumba hivyo, kuna hasira, na ndio maana alifanya vitu vitatu vizito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Musa nabii alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alifanya vitu vizito sana mbele ya Allah, vinachukiza. Kitu cha kwanza alichokifanya Musa nabii, aliwahi kuchukua kitabu cha Mungu kapiga chini kwa hasira. Tasawwur, unachukua, tunamwona mtu anasimama na msafa na kupiga chini. Tutaona kwa mtu kichwa chake kiko salama, huyu mtu kichwa chake kiko salama, lakini Musa kwa hasira alipiga chini. Cha kwanza hicho. Cha pili, Musa sahihi, hiyo hadithi sahihi, naweza kuipiga jeki ili usianze kushangaa. Alikuwa anaonana na Malakul Maut, alikuwa ni rafiki yake. Akawa Musa anamwambia, bwana, siku utataka kunitoa roho unitaarifu, nijipange. Malakul Maut mwenyewe hajui siku utakufa. Ghafla tu Allah kaambia nenda kachukue nafsi ya Musa wakati umefika. Musa anaona Malakul Maut anakuja kwenye sura ambayo si yenyewe. Maana mbona unakuja hivyo? Unatoa roho? Akamwambia ndio. Akaambia utoe. Roho haitoki hapa. Malakul Maut anambia itatoka, haitoki. Na ukileta shari tutaianzisha, tutaiwasha. Katika Sahih Bukhari hadithi hiyo. Na kweli kabisa wakaanza kufurukuta pale, ghafla Malakul Maut akatofolewa jicho. Maana Musa alikuwa mdogo, jicho la Malakul Maut. Malakul Maut akakasirika, kaenda mbinguni kwa Allah. Akamwona jinsi mja wako amenifanya. Ala Musa, yeye kama sikukuogopa wewe na heshima ya mtume wako, ningekuwa ni mchana chana. Anaweza kupigana Malakul Maut ninge mchana chana. Maana Malakul Maut alikuwa anamhurumia. Allah akamwambia nenda ukamwambie hivi hivi, kipenzi anaweza kukataa kwenda kukutana kipenzi chake? Ndio Malakul Maut akaenda kumwambia Musa, hautaki kufa Musa, hautaki kwenda kukutana na Mola kipenzi chako? Musa akasema kama ndivyo sawa, acha chukua roho. Akaichukua roho. Kwa sababu sisi hapa duniani tunaona sipendi kufa, sipendi kufa.
Kumbe unakutana na subhanallah, umeandaliwa virutubisho ukifa, lakini hutaki kufa. Chango cha hapa amekuwa anatuambia Imam mpaka niko na sali nikawa nataka kutabasamu, eti anasema rusha ngapi za wanawake? Unaona haya, nani anakataa hilo jambo? Hakuna mtu anakataa hilo jambo. Stress zetu zote za duniani ziko hapo, lakini unaweza kukutana wewe ushatayarishiwa wewe na jina fulani kule fulani yuko Sauza pale Durban, akifa tu hizi rosha za wanawake za kwake na hili jumba na hili na hili, lakini hutaki kufa. Ewa nikifika tu alisha, usitembei baada ya isha katika ule mji fulani, Sauza ni problem, watakupiga kashi utakufa. Ewa ukifa wewe unaenda kwenye burudani, hutaki kufa. Kwa hiyo hakuna mtu anapendaga kufa. Musa alipohabarishwa uhakika wa mambo akawa amekubali kufa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ndio kisa ambacho nilikuwa nakusudia. Aliminya mkubwa wake. Wewe tasawwa, unafika nyumbani mdogo iko na mpiga mkubwa wake, na sio hilo hilo, sio mkubwa wake wa kawaida, mtume wa Mungu Harun minya mpaka Allah tunukulia kwenye Qur'ani anasema la ta'khudh bilihiyati wala bira'si, yani mkubwa anambembeleza mdogo, acha kuniminya kana kwamba anamwambia utaniua. Kwani kwa sababu Musa kwanza alikuwa ni mtu mwenye na hasira na yuko na nguvu. Kamuomba Allah, rabbi shrah li sadri, Allah naomba ukunjue kifua changu. Kukunjua kifua kwa Kiislamu ni jambo muhimu. Unaweza kukunjua shaka kama kwa mtu wa kuzira, kwa mtu wa hasira, unaweza ukakunjua kifua. Muombe Allah sana dua kama jinsi Musa aliomba dua. Na ndio maana waliposhwana na Harun waliendelea watembeleana, ndio kifua kukunjuka huko. Kukunjua kifua sio maana yake utagombana. Unaweza kujikutana umesema neno lizito likamkasirisha mtu. Unaweza kujikutana umekasirika ukazira, lakini kifua kikiwa kimekunjuka unakuwa unakumbuka baada. Jamani, ni jamii yetu hapa. Jamii yetu tunahitaji tuungamane ili tuandalie mazingira mazuri watoto wetu. Hicho ndio kifua kipana. Watoto wa Islamu. Kwa hiyo wakawa wameishi hivyo Musa na Harun katika mazingira kama hayo, pamoja na kuwa wote ni manabii, hapakukosekana baadhi yao maneno mazito, kushikana, hayakukosa hayo. Sasa ikiwa hao ndio manabii wema, hayakukosa hayo. Mimi kiongozi na naibu wangu yatakosa hayo? Mimi shehe na maamuma. Wallahi, utakapoishi kwenye jamii yoyote lazima patakuwa suu tafahum, patakuwa kufahamiana vibaya. Cha muhimu sasa, usithubutu kumuhama ndugu yako, usithubutu kuzira vitu vya dini. Utaulizwa wewe na Allah tabaraka taala kama uko na lolote la kuchangia katika jamii. Kwani muhadhara wangu huyu unwani yake ni nini? Nani anikumbusha? Umerushwa na unwani, hamkusoma eh? Unwani ya muhadhara wangu huyu ni nini?
Njia ya peponi ina miba.
Hiyo ni khutba. Njia ya peponi ina miiba, hiyo ni khutba, unwani ya khutba. Sasa aliyerusha post hakumbuki. Sasa nini? Aliyetengeneza post hakumbuki. Acha niendelee mbele, nisingoje kungoja majibu tena kweli, kwa sababu ikiwa kwamba maharage yatawiva, basi makaa yatakuwa yamegeuka majivu. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, unwani yangu ni muhimu sana. Unwani yangu ni hii, la'allahu khairun minni. Ni muhimu sana. Huenda yeye ni bora kuliko mimi. Nataka tuishi kwa uzuri sawa sawa kwenye huu muhadhara. Nataka mnielewe vizuri, mniazime masikio, maana haya nimeandaa ningaliki huko nyumbani kwa kujua hali ya hapa. Nimegundua hali ya hapa, tatizo ni hili neno. Hili neno sio la kwangu. Sasa yeye anajua anatujua sisi ni nani sasa? Hapo usikasirikie. Hili neno ni la mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio nifundishe hivyo. Kila siku Ukimwona mtu alipata kitu, usifanye vurugu ili umnyang'anye. Sema hivi, la'allahu khairun minni. Nataka hii unwani na Mkiarabu, kama Kiswahili mko mkuikumbuka, basi mtoke hapa kwenye muhadhara na Mkiarabu mmeihifadhi, itakusaidieni. Kwa sababu hii unwani la'allahu khairun fi al-Musnad an Abi Tufayl anna rajulan marra ala qaumin fasallama alayhim faraddu alayhi salam. Katika Musnad, sababu katika vitabu vya dini, kitabu cha Imam Ahmad, katika vile vitabu vya dini ambavyo vinakubalika. Maana kuna wakati mtu anatupa hadithi haiko kwenye kitabu hata kimoja cha dini, alimsikiaga fulani na fulani na fulani, unakutana hadithi inaenda mpaka kwa mzee mmoja yuko zake chini ya mti, yeye anatungiaga watu vitandawili, ndio ikawa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi ukitafuta kwenye Musnad Imam Ahmad rahmatullahi alayhi utaikuta ni hadithi ya sahaba mwema Abi Tufail. Msikilize hichi kisa vizuri, naanza kukipiga jeki kwa sababu kina makubwa, mtashangaa kumbe ya mambo yako deviant. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi alikuwepo. Sikilizeni tu mwenyewe, nyinyi wenyewe mtajipa majibu. Jambo mmoja akawapitia watu wamekaa. Je, sisi hatukaagi kwenye kikao cha kahawa mfano? Si vipo hapa vipi vikao hivyo? Au hata tumekaa ndani wanaume zaidi ya wawili tunapiga story, sasa yanatokeaga hayo. Walikaa pakapita mtu. Qala rajul minhum, yule mtu alipopita pale akatolea salamu kama kwa wale Waislamu wenzao, assalamu alaykum wa. Alijipitia hivi mtu mmoja katika kile kikao akasema haya maneno, wallahi inni la ubghidhu hadha fillah. Akamwambia jamani, huyu jamaa namchukiaga, sio kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya Allah, namchukia kwa sababu ya Mungu. Amen. Hiyo ni kuteta, sio kuteta? Ni kuteta, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ataduruna malghiba, anauliza maswahaba, mnajua kuteta? Maana ya kuteta? Wakamwachia Mtume sallallahu alayhi wasallam ajibu. Mtume akawajibu akasema, kuteta ni kumsema mwenzako mambo akisikia atachukia. Maswahaba wakamwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ikiwa yale namsema ni kweli, Mtume akasema ndio kuteta. Yaani mkikaa mnakaa chini mnamsema fulani amevusha, na ni kweli amevusha, ndio kuteta. Mkikaa fulani ni mwizi, anaibia pesa watu, na ni kweli ameibia, ndio kuteta. Hiyo ndio kuteta. Kwa hiyo na huyu akasema kwamba anamteta kwa sababu ya Allah. Swali la kuja, ikiwa kwamba uliomsema ni uongo hakufanya, hiyo sio kuteta tena. Ikiwa kama unaikaa chini unamsema mtu yeye hakufanya mabaya, akisikia ataumia, sio kuteta, ni zaidi ya kuteta. Mtume amesema faqad bahata, yaani unakuwa umemzulia. Na kumzulia mtu ni katika madhambi makubwa makubwa, akbarul kabair, katika madhambi makubwa. Mtume sasa akasema kumzulia mtu, akaweka na kumvunjia haki mzazi. Kwa hiyo huyu jamaa akawa amesema haya maneno mazito. Kama kawaida, sisi ni binadamu, tukikaa chini tunaweza kujikutana tumeteleza, tumemsema mtu vibaya, hata wacha Mungu. Mpaka mmoja katika ulama wakubwa, naye si mwingine Ibn Qayyim, anasema katika madhambi ambayo ni mazito hata kwa watu ambao wanaashiriwa kidole kwa ucha Mungu, wanakuwa wanajisahau, madhambi ya kuteta na kusemana vibaya. Faqala ahlul majlis, sikilizeni watu walilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jamii zetu ziongoke tuwe hivi. Watu waliokuwa katika kile kikao wakasema, bisa wallahi maqult, ama wallahi lanunabbianna, wakaambia umesema maneno machafu. Wale watu wako naye kwenye kikao wale ndio wakaambia umesema maneno mabaya, na wallahi tunakuapia tutamwambia. Tukifanya hivi kwenye jamii zetu itaenda vizuri. Basi aqallu shay, kwa kifupi, basi msimwambii, tutamwambia, au msimkaripie, basi mkatazeni. Mko kwenye kikao, mtu akajikutana ameteleza kama binadamu, akamsema mwenzake vibaya, Mwambieni basi, ishie hapo hapo, usiendelee. Tutaweza sisi? Tunakwambia atupe habari. Hiyo habari kujisikia kweli hii iko msashe ndio inatoka yale mpya hiyo kuona nani? Watu wanaenjoy kusikia mambo ya watu. Heshima za watu zinavunjika. Mnamwachia tu. Lile neno akilisema pale mkaenjoy. Kuna mtu mmoja atatoka pale ataenda kumwambia. Akienda kumwambia yule mtu atakalika hapo. Hapakaliki shekhi. Kuna watu mtu amesha kublock. Kuna tatizo gani? Haujui. Yaani alikuwa ashahamisha. Mtu ukimsalimia haitiki salamu. Wameshahamisha. Lakini waliolelewa maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufanye hivi. Wakasema, wakamkataza pale pale, umesema neno mabaya na tutamwambia. Na sisi tuishie. Tutamwambia. Shehe mmoja katika washehe zetu wa nyumbani tunamzania imani mcha Mungu. Na ni vizuri tumseme jina kwa sababu tunasemaga mashehe wa Arabuni majina kwa ucha Mungu wao na elimu zao. Na nyumbani kuna mashehe imani na ucha Mungu. Na si mwingine Sheikh Yahya Uthman, Allah amhifadhi. Mmoja katika marafiki na mzee, Allah mhurumie mzee kwenye kaburi lake. Anahadisia kwamba kuna siku mwanamke mmoja alikuja akamwambia Sheikh, mume wangu atakuja kushtakia tuna kesi. Lakini sasa Sheikh, nataka nikuibie siri. Unistiri, ujue kesi utakata hii kesi. Ehe, tatizo nimetengeneza mimi kama binadamu nikatoka nje ya ndoa yangu. Lakini mume wangu nataka niape na mimi napenda ndoa yangu. Mimi binadamu Sheikh. Nilikuwa naomba unistiri, utafute hii kesi, utakata hii kesi ili uhifadhi ndoa yangu. Sheikh akasema sawa. Mume akaja, Sheikh akasikiliza. Huyu mwanamke amekuja akaniambia mimi kama amezini sasa nistiri ndoa yake. Talaka yako hiyo kuchukua. Kwisha kazi, habari zikaisha. Hakuna kupita huko na huko. Habari zikaisha. Si support moja kwa moja hivyo, lakini nataka kuonesha jinsi jamii inaendaga inasuluhika. Angelembalemba Sheikh, baadaye jamaa akaja kugundua, si angemtokea Sheikh wapi? Kwa hiyo maswahaba wa Mtume wakalelewa hivi, ukimsikia mtu anamteta mwenzake mkataze. Wakama rajulun minhum faadrakahu akhbara, mtu mmoja akasimama akaenda kumwambia pale pale, akaenda kumwambia. Fansarafa rajulu hatta ata rasulahu. Na wewe siku utasikia mtu anasema mwenzake vibaya, mwambie hivi, akiwa hapa utasema. Alipoenda kumwambia yule jamaa, fansarafa rajulu hatta ata rasulullah, yule jamaa kwenda mbali, akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, marartu bimajlisi kadha min almuslimin wa fihim fulan fasallamtu faraddu falamma jawaztuhum adrakani rajulun minhum faakhbarani anna fulanan qala wallahi inni la ubghidu hadha fillah fasalhu ala ma yubghiduni ya Rasulullah. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam nataka tukatie kesi, ndivyo Kiswahili ilivyolelewa. Ukiona mtu mwenzako anakukosea, mtafuteni mtu mnamzania kheri, ima shehe au mzee mwenye busara, kapeleke matatizo yako, kwa sababu ukimfuata wewe mwenyewe unaweza mkagombana. Peleka, hii ni njia moja ya kumaliza migogoro ya kijamii. Akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kisa kimekuwa hivi, mtu akaja kanambia, naomba uniitie naye uniulizie kwa nini ananichukia, kwa sababu ya Allah. Kwani mimi mzinzi? Kwani mimi mlevi? Mimi ni mshirikina? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya kazi yake, kwa sababu aliwekwa kwenye jamii kwa sababu ya kusuluhisha jamii. Shehe na imamu na ustadh na mwalimu, uliwekwa kazi yako ni kusuluhisha jamii. Wasikuletee kesi ukasema la, ule jamaa pesa ya jamaa sijiwezi. Ingia ingia, ndo kazi yako. Fadaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasalahu amma qala fa'taraf. Mtume akamwita, ni kweli hizo habari? Akakubali. Hivi ndio walivyoelewa, ilikuwa ni wa kweli. So wewe umeshaenda kusutwa, una hapa, wallahi wallahi sikusema hivyo. Tulete audio yako, leteni, ndio kama alivyokuwa alikodi, wakiweka hapo mdomo na njaa mate. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea maswahaba, ukifanya hata kosa kuwa mkweli, si muongo. Jitahidi uwe mkweli. Uongo ni dosari na ni kovu.
Uongo unakunyima heshima katika jamii. Faqala Rasulullah sallam falima tubghidu, Mtume akamwambia kwa nini unamchukia? Qala, niko na dalili za kumchukia huyu jamaa. Zipi? Ni jirani yangu na mimi namjua sana. Namchunguza sana. Sijawahi kumuona anasali sala za sunna. Hakuwa sala za faradhi. Na sala ya faradhi inajulikana, mtu muovu na mtu mwema wote wanazisali. Hivyo ndio ilikuwa jamii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kuone msikitini wewe ni munafiki, tena wale wanafiki waliojitahidi kama jinsi alivyotanguliza Imam Musa. Ilikuwa kwenye jamii ya Kiislamu lazima watu waje kusali. Kwa hiyo mimi naona kama huyu mtu ni munafiki, kwa sababu watu wote tunawaona hapa msikitini hata wanafiki. Yule jamaa akamwambia Mtume, salimu ya Rasulullah, hal raani qat akhartuha an waqtiha au asatu alwudu'a laha? Muulize, aliwahi kuniona hiyo sala ya faradhi nimetawaza mbio mbio vibaya au nikaichelewesha nikaitoa kwa wakati wake, au asatu rukua wa sujuda fihi, au nikafanya dosari nikasali haraka haraka zile sala za kudokoa dokoa kama kuku anakula mchele. Mtume sallallahu alayhi akamuuliza akasema, hayo sijamuona kabisa, akiingia kusali anasali vizuri. Thumma qala, Mtume akamwambia, tatizo ni nini sasa mpaka umchukie kwa sababu ya Allah? Akasema niko na dosari nyingine kama yule amenitoka na hajanitoka, Mtume anajua utatuhukumia. Hata saumu zake, saumu za sunna hiyo simuulizi, ni Ramadhani tu. Na Ramadhani watu wanafunga, waovu na wazuri. Na sisi nakumbuka kule kwetu Ulaya kuna wakati saumu inakuwa ni nzito kwenye kipindi cha mchana ni mrefu, mpaka mtu anakuambia mimi nataka kuitoka hii. Kwa hiyo Ulaya wanajivuna sana shekhe, nataka kuitoka hii, wanasema na Kifaransa, anasema yaani siku nyingi hataki sababu akisema Kiswahili hata kama ni Kiswahili anataka kusema Kifaransa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kweli ni hilo? Yule jamaa akamwambia, muulize Mtume, hal raani aftartu fihi au intaqastu min haqqihi shay'a? Muulize, aliwahi kuniona nimekula mchana au nimepunguza haki ya saumu ya Ramadhani? Fasalahu Rasul faqala la. Mtume akamuuliza akasema hapana. Thumma qala, Mtume akasema, yule jamaa akamwambia Mtume, najua utatuhukumia, naongeza lingine, wallahi ma raaituhu yu'ti sa'ilan qat. Mambo ya sadaka, Waislamu mashehe wakitangaza msikitini hatuwaji, mimi sinatizamaga zile habari za kuchunguzana, zile ni mbaya shehe. Simchunguzi mtu, muache mtu na habari zake. Huyu hatuwaji, labda kuna wakati atoa zaka akiwa na uwezo, lakini ile sadaka ndio unajua mcha Mungu kweli kweli, hatuwaji. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, hiyo zaka naifanyaga upungufu au imewahi kuificha? Fasala faqala la. Yule jamaa akaulizwa akasema hapana. Kesi inaishia hapo. Msikilize sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, msikilizeni Mtume vizuri jinsi anatukatia kesi, sala na salamu juu lake. Na ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatamka unwani yetu ya leo, fasajarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa radda i'tibara akhihi biqawlihi, Mtume akamkaribia pale pale kwenye kesi. Mimi najua kuna wakati sisi tunakata kesi, unaambia mtu waziwazi, ewa nimekosea, wewe umekosea. Watu wako hiyo wakubali kwa pagumu. Mimi kuna mtu shakutana naye kesi ya mzee. Nilikuwa ni mzee anagombana mke wake, nikamwambia mzee, kwa heshima yako hapo umemkosea mke wako. Wewe kicha, wewe kama niko na mingapi? Mzee akanikaribia na mzee, hii ni kesi. Miaka sawa unaiheshimu. Lakini hii ni kesi. Mzee hataki niwaambie kama amekosea. Una hikma mtoto wewe. Mtoto ana una hikma wewe. Anaambia sina hikma. Sababu nilimwambia kama amekosea. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkaribia, akamwambia qum in adri la'allahu khayrun mink, qum in adri la'allahu khayrun mink. Mara tatu. Mtume akamwambia simama, simama, huyu ni bora kuliko wewe, huyu ni bora kuliko wewe, huyu ni bora kuliko wewe. Ma ahrana bihusni dhanni bi ikhwanina. Watukufu wa Islam, ni muhimu sana kwenye jamii zetu tuzaniane vizuri. Wa shi'aruna, na tuishi na unwani ya darasa letu, ma nadri la'allahum khairan minna, hatujui huenda hawa ni kheri kuliko sisi.
La adri la'allahu khairun minni, sijui huyu anaweza kuwa bora kuliko mimi. Ni pale ambapo mmezozana na mtu kitu fulani, mtu amechukua cheo fulani, tukamzania kheri, huenda akaweza. Tusisi mnaona huyu akiwa kiongozi bana, huyu ni mkorofi, hatopata kiongozi. Unaona huyu akiwa kiongozi atakula hela yetu, hampati kiongozi. Kwa sababu kila mtu atoa juhudi, unaona huyu ameshaachana mke wake, haya twende, au anavaa suruali ndefu, la ilaha, anajua ndefu, hampati kiongozi. Tukae chini tumchague kiongozi wetu mmoja, kisha yale mapungufu yake tuyakamilishe, tumnasihi, tuseme hivi, maadamu Allah amemchagua huenda ni bora kuliko sisi. Allah tufikishe. Wallahi, fama abara al-insan an fadli nafsihi bimithli i'tiqadi al-fadli fi kulli fadili. Anasema mshairi wa Kiarabu, wallahi mwanadamu hajawahi kutukuza nafsi yake kama kukubali fadhila za mwenye fadhila. Yaani ukitaka wewe uheshimike, mseme mwenzako vizuri kama ni fadhila yake. Ewa yule jamaa ana elimu, naam kabisa ana elimu. Yule jamaa ni mfasaha, naam ni mfasaha. Yule jamaa yuko kuzungumza, ndio. Ana sauti nzuri, ndio. Yule jamaa anaweza akaweza kiongozi, ndio. Lakini ukianza yale mambo ya kuanza kumtia dosari, basi wewe ngoja na elimu ndio maana mnaona watu wenye hawana elimu na elimu. Ukianza hivyo kwisha kazi. Falaysa min al-insaf an yadfa al-fata yada an-naqs anhu biintiqas al-afadil, si katika uadilifu kamwe wewe kutaka kujulikana kwa kuwaponda wenzako, si katika uadilifu. Mtu mwenye iko hivi si uadilifu, haifai kumchagua kiongozi wetu. Kuna wale watu akitaka kukubalika sehemu anaanza kumponda mwenzake, na hizi habari ziko sana kwa watu wanaoenda kuchumbia au anamtaka mwanamke fulani. Na mimi kuna mwenye ameshakutangulia amekuja nichumbie, nani nani nani? Si fulani, ule fulani unamjua ule fulani ni mtu mbaya sana, ni mtu atakupiga, hatakuhudumia. Umeajua aje? Si katika uadilifu, ili ujulikane kumponda mwenzako si uadilifu. Watu wa Islam, hichi kisa kitupe mawaidha, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuchukue kiigizo. Watu wa Islam, tumepata unwani ya darasa letu kwamba kila siku tuishi na mwimbo wetu, tumzanie mtu kama ni bora kuliko sisi. Lakini kuna dosari fulani fulani katika mazingira lazima tukutane nazo, hasa hasa tukiwa wawili tunagombania kitu au tunataka kitu. Mfano, tuwe wawili tunataka uongozi, mimi nataka ule uongozi, au tuwe wawili mashehe, au tuwe wawili maimamu. Tukishakuwa tu hivyo wawili kwenye daraja moja, kwenye kazi moja, baina yetu patakuwa kutofahamiana vizuri. Sasa chukua hizi tiba tatu, tumalizie muhadhara wetu. Tiba tatu kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tiba ya kwanza, mnapokuwa sehemu mko wawili, mathalan tumechagua kiongozi na naibu wake, au mathalan tuko na mashehe wawili watatu wanne, tujaribu tauhidul kalima, neno liwe ni moja la kwetu. Haiwezekani neno liwe ni moja, lakini pako njia ya kufanya neno liwe ni moja. Mfano, tumetofautiana msimamo au tumetofautiana kwenye masala fulani, tunaweza tukatofautiana hapa. Mimi nikasema fatwa, Imam Musa akasema fatwa kinyume na kwangu, inaruhusiwa kidini. Akasema Imam Musa akasema mimi kwa jinsi ninavyoona, wallahu aalam, hivi siku pamoja na Abdulhamid. Au mimi nikasema mimi jinsi ninavyoona siku pamoja na Imam Musa, dini nakubali. Lakini tatizo ni sisi tusiwagawanye Waislamu. Mimi nionekane kwa kundi langu na Imam Musa aonekane kwa kundi lake, ni kosa. Na hili linatibiwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitibu katika hadithi sahihi, lamma ba'atha Aba Musa wa Muadh bin Jabal radiyallahu anhuma ila al-Yaman qala lahuma, Mtume sallallahu alaihi alipowatuma mashehe wawili wakubwa Abu Musa na Muadh bin Jabal, aliwaambia yassira wala tuassira, jaribuni Mrahisishe msikazi, wabashira wala tunafira, na mjitahidi mtazame jinsi mtawakusanya watu wao kitu kimoja. Wala tunafira, msiwafanye watu wakaenda mbali. Watatawaa wala takhtalifa, jitahidi msizozane, msitofautiane, msitofautiane, msizozane. Kivipi tumetofautiana kauli, tuwafanye watu wasizozane? Ili mmoja amwachie mwenzake. Hasa kwa mwenzangu ana elimu kuliko mimi, hili jambo linajulikana. Unajua kweli mimi kwenye jamii anashinda niko na elimu, lakini fulani najua kama ananishinda elimu, lakini siwezi kusema. Mara nyingi kusema ni ucha Mungu hali ya juu, siwezi kusema huyu ananishinda elimu, lakini maadamu shaka kama anakushinda elimu, pakitokea jambo fulani baina yenu, mwachie. Kama hasa hasa ni jambo ambalo tunastahili kufanya sisi wote, maadamu tunastahili kufanya sisi wote, kama wale mashekhe hawakuwa kitu kimoja, tutafanya tutakuwa kundi mbili. Kwa mfano masala ya mwezi au masala ya Eid au masala ya Ramadhani, haya masala hazitofautiana. Mtu akasema mimi naona sisi tutafungua au tutasherehekea Eid kesho, mwingine akaona leo au kesho kutwa. Sasa mmoja akaambia Waislamu, mimi nitaanza kesho, watakuwa kundi lake litafanyaje? Litaanza kesho. Mwingine akasema mimi nitaanza kesho kutwa, lazima atakuwa kundi lake litasema kesho kutwa, lazima au na kundi lake likitaka leo kidogo nitakuwepo hapa. Tumeshagawanya Waislamu. Au mfano tumesozana na huu msikiti haijuzu kusalia huko na kaburi. Mwingine akasema hapana, hauna kaburi, huko na kaburi lakini haijuzu kusali. Sasa bwana Muislamu, mimi nasema hivi sisali kwa msikiti kuna kaburi, naenda utapata kundi atafanyaje? Huyu ndio wetu, huyu ndio wetu. Waislamu wanajua na hatari. Na ule naona mwingine atasali, atasema huyu ndio wetu. Kundi zishakuwa mbili. Sasa kwa kundi kubwa na ndogo, lakini zishakuwa mbili. Haya ndio ambayo Mtume swalla sallam anatukosoa. Tufanyaje sasa? Wale wawili inabidi mmoja atangulize kauli ya mwingine ili gurudumu liende mbele. Kivipi? Huyu anashinda elimu. Jamani, tusalie. Mimi nataka nikosa kusali hapa, lakini ndio kiongozi wetu huyu, au ndio anatushinda elimu, au ndio tumemchagua kiongozi. Hapo tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma masahaba wawili. Sababu nuzuli ya ile aya katika sura al-Baqara, Allah anasema lillahi al-mashriq wa lillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fathamma wajhu Allah. Popote mwelekeapo kwenye swala ni kibla. Sababu nuzuli ya hii aya ilikuwa ni watu wawili au kundi za watu wawili wako kwenye msafara, wakazozana kuhusu kibla. Mmoja akasema ni huku, mwingine akasema kule. Wakazozana zile kundi mbili, lakini alikuwa kiongozi. Ndio muradi na faida ya kuchagua kiongozi. Kama kuna kiongozi kama tutasema yake. Sasa hizi habari za kuzozana kwenye Idi na nini ni kwa sababu hatuna kiongozi, na Allah tabaraka wa taala tupe kiongozi na tumitii. Maana tunaweza kumchagua kiongozi akasema bana leo ni siku ya pote tukubali. Sasa yule akaambia bana kibla ni huku, kiongozi anasema kwamba kiongozi hapo umepiga mwamba, hiyo sio kibla. Mimi ndio kiongozi wewe, nataka tunakwambia tukufahamisha. Ya sababu ilikuwa haya. Kama jinsi ilivyo leo na leo na wakati wa masahaba. Sasa ni wetu wana kifua kipana. Kiongozi kama kifua kipana akasema sasa nakwambia hivi, hamtosali kuelekea mnakotaka, mtasali kuelekea penye nataka mimi kiongozi. Kwa sababu alielewa mtume kutia viongozi wote, kundi zote mbili zikasali, wanaelekea kule kwenye kiongozi amewasalisha. Asubuhi. Kumbe kiongozi aliona pasipo kibla, amekipa mgongo. Tukakwambia kiongozi. Wakasozana tena, sasa tutarudia swala. Mwambia haturudili. Sio mzozo wetu. Ewa, hii ni siku ya Arafa. Sababu tosha tangaza. Arafa kwa mbili achukua ndizi zile sasa. Chukua ndizi akamea ndizi mbele za. Yaani hata kwa na mea ndizi, nani na mea ndizi. Huyu ni ushabiki na ukorofi. Sasa ikawa baadhi wengine ni maswahaba, haya mambo ni binadamu tumeumbwa. Kuna wenye walisema tunarudi sala, wakasali, wakarudi sala yao. Kiongozi akarudi kwa sala yake. Walipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwalisia kisa. Unajua sisi tunasema, akasema amma anta, yani al-amir, faqad asabta sunna Amma anta falaka ajran, wewe kiongozi na kundi lako unapata, umefanya sunna, yaani umemfuata Mtume, ndio inakuwa staili hivyo. Ukitafuta kibla ukajitahidi ukakikosea, sala ikiisha kutana haukupatia, hautarudi ile swala. Nyinyi mna ujira miwili kwa sababu mlikuwa na nia nzuri. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tujitahidi ku tauhidul kalima, tumwachie mmoja wetu atembeze hili jambo, tusiwagawanye watu. Hichi kisa cha Muadh na Abu Musa al-Ash'ari walipoanza kuwa kitu kimoja, Mtume ashawanasihi na saha za Mtume mmezisikia, eh? Nataka zirudia tena, huenda mkazisahau. Aliwaambia vitu takriban tuvisabie yasira, rahisisheni. Hapa kurahisisha ni kile kitu ambacho watazozana, tazameni chepesi. Wala tuasira, yani tazameni kile kitu ambacho kitaleta ugumu. Wala tuasira, msikazi. Jambo la pili nawaambia bashira, jitahidini mwakusanye watu. Wala tunafira, msiwakimbizi watu. Jambo la nne. Jambo la tano, watatawaa, jaribuni kukaa mnaongea, mna discuss, mwelewane neno hilo moja, mfanye munakasha, msiogopane bana. Mimi naona kuna kitabu kinasema hivi na hivi na hivi, hicho kitabu hivi. Jitahidini kusema, msiogopane. Wala takhtalifa. Jambo la sita, msitofautiane. Hiyo ndio sisi tunafanya. Lakini je, imekuwa ni hivyo? Na hao ndio maswahaba wa Mtume wema, tena mpaka Mtume awatume kwenye kufanya dawa, na yeye bado angaliki hai. Maana yake alikuwa mchagui tu mtu ni mtu, alikuwa anachagua wale vigogo katika maswahaba wake. Wakaenda huko Yaman, wakawa mashike wawili, wakana kullu wahidin minhuma yasiru ila ardi al-akhar wa yusallim. Subhanallah, sikia hizo kuishi. Kila mmoja akawa anajitahidi kumpata mwenzake, anamsalimia. Hili ni jambo la kuunga umoja. Ukijua kama fulani mawasiliano, kama mko mashehe, jitahidini mfanye mawasiliano. Siku moja akaja Muadh ibn Jabal kwenye ngamia yake, anakuja kumtembelea rafiki yake nani? Abu Musa. Usisahau jamani, anakuja kumtembelea rafiki yake Abu Musa. Nataka nianze kuuliza tu maswali kidogo kidogo ili msisinzie, nimalizie mada yangu. Hata intaha ilayhi fa idha huwa jalisun, akaja siku moja Abu Musa, Muadh hapana, kwa Abu Musa akakutana watu wamekusanyika, waqad ijtamaa an-nasu ilayhi, watu wamekusanyika. Wa idha rajulun indahu qad jumi'at yadahu ila unuqihi, lakini akamkuta kuna mtu amefungwa mikono yake kwenye shingo, amefungwa mikono kwenye baraza, kikao cha Abu Musa, yuko na kundi lake. Faqala lahu Muadh, Muadh akamwambia Abu Musa, ya Abdallah, ya Abdallah ibn Qais, ayun hadha, ay ma hadha, nini, mbona iko hivi jamaa? Akamwambia hadha rajulun kafara ba'da islam, huyu ni mtu amehitaji. Qala Muadh akamwambia, fata hapa vizuri, pana swali. Muadh akamwambia Abu Musa, shehe anaambia shehe mwenzake, la anzil hatta yuqtal, iko kwenye kipando, sintoshuka mpaka auliwe. Kwa nini? Man badala dinahu faqtuluhu, mtu akibadilisha dini yake akirtadi tufanyaje? Tunamuua. Siteremki kwenye kipando changu mpaka muue. Abu Musa akamwambia shehe mwenzake, tumemleta kwa sababu ya hivyo hivyo. Akaambia sishuki mpaka muue. Shehe akabaki juu na shehe mwenyewe akabaki chini, wanafunzi wanatizama tumpate nani hapa. Ni nani mwenye na hasira kidogo kuliko mwenzake? Muadh alikuwa na hasira. Haya maumbile lazima yawepo kwetu shehe, hata tuwe mashehe wakubwa aje, maumbile ya hasira yapo. Maana gani hapa pale mbele, hata kule kwetu shehe, unaweza kumpigia mwenzako simu haitiki. Sasa shehe, unakuwa unawasiliana mwenzako, yeye analazimisha kuingia kwenye kosa kwa sababu unamtafuta amesha kublock. Utawasiliana mtu kublock. Sasa watu wanaona mashehe wale hawaelewani, kumbe mwenye alisababisha ile msielewani yule mwenye kuna hasira fulani. Sasa inaomba kwenye jamii tuweze kunasihiana. Abu Musa akasema basi muue, wakamuua. Na dalili kama Muadh alikuwa na hasira, kuna kisa kiliwahi kutokea, anatoka kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala al-Isha, Mtume alikuwa anasalisha sala ndefu, Watu wanamngoja kwenye msikiti wake, walikuwa wanampenda aje kuwasalisha Isha, sala ya Mtume ndefu tena kwenye msikiti wa Muadh na kwenye sala ya Mtume kuna umbali, anatoka kule watu washamngoja, wanaanza kusinzia, anafika wasalisha Suratul Baqara, swala ya Isha. Suratul Baqara sheikh ndio sura ya kwanza kwa urefu. Mpaka kijana mmoja alisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, anakimu sala, yuko anataka kuweka mbegu mbegu kwenye shamba lake, akasikia tena wewe sala nifika na akaingia kwenye sala ikapigwa Suratul Baqara, akasema nafungua swala, akaenda pembeni akasali bibi yake. Potelea mbali kajibu. Akaenda zake akaendelea shamba lake. Swala ilipoisha akamwambia Muadh, bana huyu jamaa alifanya hivi na hivi. Muadh akasema innahu munafiq, ni munafiq. Sitoitalaga wanafiki sisi. Kumwita mwenzako ni mnafiki ni hatari shekhi. Utaulizwa mbele ya Allah. Yule jamaa aliposikia watu wanamsema sema mjini bana munafiki munafiki, akasikizwa habari akaumia kama kawaida. Lakini yeye hakufanya kama sisi, unabaki na lako rohoni, utembea na chuma ile shida mpigaga. Hapana, alifika aenda kwa Mtume swalla salam kumshtaki, na bahati nzuri akamkutana Muadh yuko kwa Mtume swalla salam. Akamhadithia habari ya halisi, akamwambia Mtume, huyu kaita munafiki. Mtume swalla salam naye hakataki kesi kwa kusikia upande mmoja, akamuuliza ni kweli? Muadh akamwambia ni kweli. Akaambia innaka lafatinun au fatani. Mtume akakata kesi kwa Mtume akwaga hafanyi kupinda pinda, akuchana pale pale nyepesi. Akamwambia umekosea Muadh, wewe uko na fitna, unawafitinisha watu. Pamoja na kuwa ni mtu wake wa karibu, lakini anamchapa. Kwa hiyo inaonyesha kama Muadh kidogo alikuwa iko na kahasira, lakini hako kahasira hakakumfanya Abu Musa ashindwe kuamiliana naye. Alifika na kuwa anamwachia yeye achukue, anachukua wewe. Na ndio maana ukiwa anatembelea tembeleana kafaida kangine, Abdullah ibn Al-Qais Abu Musa siku moja akamtembelea Muadh. Muadh ndiye aliwahi kumuuliza Abu Musa akamwambia, ni elekeze ni vipi unapokuwa unasoma Qur'an, nini faida nyeti ya Uislamu? Wallahi, katika baraka unataka kwenye maisha yako, kama uko unahangaika kuna kitu unatafuta kwenye maisha ukipati, sikiliza tiba kuwa unasoma Qur'ani kwenye mwezi yote unaimaliza mara moja. Kama haujui kwa unaisikiliza, tuko na wepesi wa mitandao. Haya ndio yaliyofanya maswahaba wafaulu na kupeleka jamii zao vizuri. Anamuuliza Muadh, anamuuliza Abu Musa, ya Abdallah, kaifa taqra'u al-Qur'an, vipi unaishi na Qur'an, unaisoma vipi Qur'an kwenye mwezi? Qala atafawaqu tafawuqa, akaambia mimi sio ule mtu ambaye niko na desturi ya kusoma na ikaa juzu moja na imaliza kila siku na nimaliza kwa wakati mmoja, na kuwa na nigawagawa, yani anafanya kama mimi kabla ya dhuhuri naweza kasali zile rakaa nne za kablia nikasoma mathalan karatasi tatu. Baada ya dhuhuri nikasali nikasoma karatasi mbili mpaka nikamaliza karatasi 10, usiku umekwisha. Na wewe jipangie kila sala unafungua msahafu wako unasoma, au jipangie kila sala unasikia juzu fulani. Ukijaribu ni muda mdogo sana. Omba dua yako uone kama itakubaliwa. Kama ikubaliwa, njoo nikamate kwenye mashati mwaka mzima nakupa, njoo nikamate. Maana haya mambo tumeyajaribu tukayaona. Kwa hiyo akamuuliza Abu Musa, anamuuliza Muadh, na wewe unasali unakuwa unasoma? Muadh akasema mimi kabla sijalala nasali nusu, nasoma nasali juzu nusu nusu juzu. Ukiweza kuiweka kwenye ndani ya swali nuru na la nuru. Kama ukuweza unaweza kuweka hata nje ya swali. Akasema kabla sijalala kwa nasoma juzu ni moja. Na lala napumzika, ikiamka nasoma nusu juzu. Nikiamka namalizia. Hivyo ndio Yesu alivyokuwa anaishi kwenye jamii, ucha Mungu ulioje, na ndio maana wakafaulu hao. Watukufu wa Kiislamu, kusema tufaulu ni sisi kujaribu kwenye nyanja zote. Hawa tunatolea mfano kwa sababu katika nyanja ya elimu, lakini kwenye nyanja zote ambazo tutakutana sisi tunazijua na ambazo hatuzijui. Mkikutana kwenye nyanja moja fulani, mnashirikiana, jitahidini msiwagawi watu. Hata ikibidi kama tuko na makundi tofauti ya kufanya maslahi ya jamii, tusioneshe upinzani, tuoneshe kuoana. Ndivyo jinsi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalea Mtume wakaishi. Mpaka kuna wakati hata Abu Musa alikutana na Ibn Mas'ud huko huko Sham. Abu Musa akaja kwa Abdullah bin Mas'ud akaambia Abdullah, wote ni mashehe, raaitu fi lmasjid qauman hilaqan julusan yantadhiruna as-salah fi kulli halqatin rajul. Akaambia nimetoka msikitini kukutana watu wamekaa tu makundi, wako na mawe, anampa huyu mawe 100, anasema fanya takbir, piga takbir, mshukuru Allah, Allahu akbar mara 100 mawe. Kama jinsi leo mkutana mtu zake na ile tasbihi yake, piga 100, huyu anapiga 100, halilu 100, na wewe piga la ilaha illa Allah 100, anapiga 100. Abu Musa anaambia Ibn Mas'ud, hili jambo nimeliona msikitini. Huyu anaambia piga subhanallah 100. Ibn Mas'ud akamwambia Abu Musa, uliwaambiaje? Akamwambia sikuambia kitu. Kwa nini? Sikutaka nije kuambia kitu acha wewe ukipinge. Sikiliza. Yaani ndio ni katika tauhidul qalbi. Ibn Mas'ud akamwambia, ungewaambia hivi wahesabu madhambi yao wasihesabu kheri zao, kwa sababu kinachohitaji kuhesabiwa ni dhambi, sio thawabu. Thawabu ya Allah anaziweka. Kisha Ibn Mas'ud akasema hivi, uambie hivi Abu Musa, hizo thawabu zao mimi wanibani siku ya Kiyama wakizikosa, sio kusabia, sio kusabia, wanikamate mimi siku ya Kiyama, wakizikosa wanikamate mimi, lakini cha kusabia ni madhambi yako, ili utubie, usuluhishe nafsi yako. Abu Musa na Ibn Mas'ud wakajaribu kuoanisha matokeo hayo. Watukufu wa Islamu, katika vitu ambavyo vitatusaidia katika matokeo ya sisi tunapochangia kitu kimoja tusizozane. Wewe Muislamu usichangii kwenda kumsifu mwingine kwa mwingine, yaani watu wawili, labda ni viongozi au naibu kiongozi na naibu wake, kiongozi na naibu wake, au mashehe wawili, ukaenda kwa mmoja ukaanza kumsifu mwingine, unaona yule jamaa bwana, yule anakushindaga yule, watu wanachonganisha shida, anakushinda yule, anakushinda kadhaa, ule kabisa yuko na watu wengi, ule anapendwa. Hili jambo ni vibaya Uislamu. Hadha Umar radhiallahu anhu, huyu ni Umar, lam yarda an tudhkar lahu fadila was-Siddiq fi majlis. Umar na Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, hawa ni katika wacha Mungu wa baba wa imani, lakini Umar anajua kama kumsifu sifu mwenzako mbele ya mwingine ni jambo linaweza likaharibisha roho kwa mwingine. Kuna wakati tunawachonganisha watu bila sisi kujitambua. Ulimsifu mtu mwingine mbele ya mwingine na kumuonesha kwamba anamshinda. Sawa, kumsifu sifa yake mbele yake sio vibaya, lakini kumuonesha kwamba anakushinda. Wallahi, kuna Muislamu alikuja kuniambia, yule sheikh fulani anasema yule sheikh wa kwanza hapa Burundi. Sio nataka niseme aje. Niseme sio yeye. Unakuja unampiga nini? Sio abakiza huko huko. Kwa hiyo Islam tunachangia kuwateketesha mashehe wetu, tunachangia kuzorotesha jamii. Huyu jamaa ilikuwa ni aje? Raa rajulun fi manami anna alqiyama qamat wa Umar qad rafa'a an-nas wa alahu basta wa sharaf. Huyu mtu alikuwa ni mkweli, hana nia mbaya, amelala akaota kwamba watu wanazidiana daraja katika uongozi, na kiongozi mwenye yuko juu kuliko wote alimuona kwenye ndoto yake Umar. Katika wale viongozi wangapi? Wanne. Sasa ilikuwa Abubakar ni wakati wake wa uongozi, yuko pamoja na Umar. Yule jamaa amelala akaota kwamba aliota Umar ndio kiongozi bora, ni ndoto. Faqila bima alahu, akauliza katika ndoto yake, kwa nini Umar ni kiongozi bora? Qila bil khilafa wa shahada wa annahu la yakhafu fillahi lawmata laim, kwa sababu Umar uongozi wake aliushikilia vizuri, uongozi wake aliushikilia vizuri, tena atakufa ni shahidi. Abubakar hakufa shahidi, atakufa ni shahidi. Na Umar huwa hamuogopi mtu. Anakuambia Umar ndio mtu ambaye amekufaga warafiki zake ni wadogo. Sababu ukiwa mkweli, sio kutoka kukimbia, hapo unapenda kusema sema kila saa. Unapenda kusema unapenda kufahamisha kuchana. Watu wanakukataga wanakukimbia. Huwa anakuwa kuchana hapo hapo. Ndio uwe rafiki wa acha kuchana. Wewe mshangae Umar aliwahi Kutaka kumchana mke wa Ali. Barusa kidogo niongea mke wako. Akamwambia yeye. Wewe usisikie yeye. Akamwambia mke wake, wewe uko adui wa nafsi yako. Anambia mke wa watu, uko adui wa nafsi yako. Kwa nini? Wewe sio ulifiliwa na mume wako, unajiibisha mashairi kwamba hautaolewaga tena. Umeolewa tena aje tena wewe? Mchana kama mume wako atajibu. Wewe ni mtu mwepesi. Yaani utajikutana tu, yani iko na marafiki wadogo. Alikuwa hawaogopi lawama. Falamma asbaha dhahaba li Umar. Huenda alimchana mwenzake atakuwa ni Ali, alimchana mke wa Umar. Almuhimu watu wa Uislamu, Umar ni mtu ambaye alikuwa na marafiki wadogo kwa sababu ya ukweli wake. Falamma asbaha dhahaba li Umar. Ule jamaa alipoamka ashaona ndoto yake, ukimwotea mtu ndoto nzuri ndio kamwambia, akaamka na furaha aenda kumwambia Umar ndoto nzuri. Fawajada Siddiqa inda, akamkuta Abubakar yuko hapa amekaa na Umar. Marafiki watembeleana, mkiwa katika daraja moja tembeleaneni sana, salimianeni sana. Faqassa alayhi ru'ya, akaambia Umar, nimeota ndoto. Alipotaka tu kuanza kusema fantaharaha Umar, fantaharahu Umar faqala ahlam naim, ahlam naim, qum. Hajamaliza ndoto, Umar akamwambia simama, simama, simama. Puuzi wa ndoto, puto. Lakini unakuwa mkali mkali. Mimi ni ndoto nimeona, sio kama nakuja kutengeneza maneno ya kuchonganisha. Ni ndoto. Sasa katana ndoto. Walamma tuwfiya Siddiq daa ar-rajul waqala. Abubakar amekufa, Umar akamtafuta yule jamaa akamwambia, nielezee ile ndoto yako. Wewe unataka kunipiga mimi nifukuze. Akaambia, ama tastahi an tadhkuru li fadila fi majlisin fihi Abu Bakr wa halu Abu Bakr, Abu Bakr. Hivi wewe huoni haya kusema sifa yangu kwenye kikao ambacho yupo Abu Bakr? Haoni haya, haoni sifa, haoni kama ni dosari. Hapa Umar anatufundisha Waislamu tusiwachonganishi mashehe, tusiwapelekee maneno huku, sema shushu, wapeleka huku, leta huku, leta ubuyu. Hilo jambo linazorotesha jamii, ni jambo baya. Sisi Waislamu wetu tuchangie viongozi wetu wawe kitu kimoja, mashehe wetu wawe kitu kimoja, tusisababishe wakatugawa. Mwisho, jambo la mwisho, ikiwa kama tumezozana sisi kwa sisi, inawezekana kwa sababu kuzozana tusikuwa ni kama lazima, na ndio siri ya Allah kutuweka katika hii dunia, kwa sababu tutofautiane ndio, tuzozane, tutake tusitake. Tukizozana sasa hatujui haki iko wapi, turudi kumuuliza mjuzi miongoni mwetu. Sasa tunasema tuko kwenye kijiji, masala fulani ya kuwagawa Waislamu tumetofautiana, au si viongozi tumetofautiana, tutafute watu tunawazania kheri, tufanye nao mawasiliano, pasha kuwa urahisi wa mawasiliano, tuwaulize, ewa sisi tumezozana hivi na hivi, haki iko wapi? Katika vijiji vingi nimeenda, nimekutana hili ni tatizo likubwa. Lakini maswahaba walipokuwa wanazozana walikuwa hawafanyi hivyo, wanawarudia wajuzi. Huyu ni Imamu Bukhari anaandika, anasema an Ibn Abbas annahu tamara huwa wal Hurr bin Qais. Anasema Ibn Abbas aliwahi kuzozana yeye na mwenzake Hurr ibn Qais Al-Fazari fi sahibi Musa, wamezozana kwenye masala ya dini, nani ambaye kakutana Musa? Qala Ibn Abbas huwa Khadir. Sote tunajua kama aliyekutanaga na Musa ni nani? Khidir. Ibn Abbas akasema ni Khidir. Famadha bihima Ubay bin Ka'b. Al-Hurr anakataa, anasema sio Khidir. Ubay bin Ka'b akawapitia, fada'ahu Ibn Abbas faqala, Ibn Abbas akamwita akamwambia, inni tamaraitu ana wa sahibi hadha fi sahibi Musa alladhi sa'ala Musa sabila ila luqiyihi hal sami'ta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadhkuru sha'na. Aka mimi na mwenzangu hapa tunazozana, ni nani ambaye Musa amekutanaga naye? Uko na dalili yoyote? Una hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu tokeo? Qala na'am, akasema ndio. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam. Akahadithia kisa cha Musa ambacho Allah amekitaja kwenye Qur'ani, Ibn Hajar amekitaja na Imam Bukhari amekitaja kwa urefu kwenye sura, kwenye Sahih Bukhari. Almuhimu, Hur akabadilika, akakubali, akajirejea.
Hii ni katika uchamungu. Lakini wewe utakwambia nitajirijiaje? Haule si basi mimi namkubali ule. Na wewe walikuita uwasaidie, unakuwa adui. Mpaka mtu mmoja anasema hivi, sasa wewe unampinga huyu shehe. Sasa huyu shehe akikwambia utakubali? Atakubali, nitakubali, lakini na yeye nikimshinda ataenda kuuliza, la, hautakubali shehe. Hautakubali kweli. Wewe ni mkorofi. Na mtu akiwa kuwa mkorofi ni tatizo. Kwa maswahaba walikuwa wanazozana sana. Kwa sababu ndio jinsi Allah ametuumba. Mpaka imefikiaga wakati Abdullah bin Umar na Abu Hurairah. Abdullah kwa msikiti wake na Abu Hurairah kwa msikiti wake. Abdullah bin Umar anawapa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia jamani, atakayehudhuria jeneza anapata thawabu sawa na mlima Uhud, mlima mmoja. Na wafundisha wanafunzi wake wakafaidika hivyo. Akienda kwenye msikiti wa Abu Hurairah anaongeza, anasema mlima mmoja, milima miwili ukienda kuzika. Watu wakaleta zile yale maneno ya kuaminisha. Na wakati wa sababu yalikuwepo, hayatoisha. Watu wakamhamisha Ibn Umar, bwana Abu Hurairah anasema sio hivyo, anaongeza mingine. Lakini wao walikuwa ni wacha Mungu. Tuendelee kwa Abu Hurairah kumuuliza, kaenda. Alipofika pale kwa Abu Hurairah akaambia, mimi nimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo Ibn Umar ameshakasirika huko msikitini kama binadamu. Laqad akthara alaina Abu Hurairah. Ndio anasema hivyo. Abu Hurairah ashasema hadithi nyingi sana. Kama nataka kusema hivi, Abu Hurairah ameishi na Mtume miaka mingapi? Miaka 4 shi. Ibn Umar ameishi na Mtume kuanzia Maka, hata ni shida aje leo? Amesema hadithi nyingi kana kwamba anatuhumu. Lakini kwa sababu ni ucha Mungu ndio kisi wacha Mungu anakuwa. Innal ladhina taqaw idha masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Mtu akiwa mcha Mungu anaweza kugusa mashaitani lakini anakumbukaga haraka. Akasema lakini tukahakikisha. Wakamfuata Abu Hurairah, ni kweli umesema? Abu Hurairah akasema ni kweli. Akamwambia bali mimi sikusikia Mtume anasema hivyo, kama wako kumsikia mimi nimemsikia. Unajua alienda wapi? Wakasema mtafuteni mtu aende kutuulizia Aisha alete majibu. Hivyo ndivyo maswahaba walikuwa. Maswahaba hawa kama sisi leo atabaki kauli yake, atabaki kauli yangu. Hawakuwa hivyo wenyewe. Wanajaribu kujua haki. Wakaenda kumuuliza Aisha, Aisha akasema sadaqa Abu Huraira. Abu Huraira kwenye haki. Walipomuuliza Ibn Umar akasema mimi nataka nitamuuliza Umar. Sio. Tamuuliza mwingine. Amesema laqad farratna fi qarariti kathira. Akasema oh, wakati wa Mtume tulifanya mapungufu, tulikuwa tunaenda kutafuta pesa, tunaenda sokoni kutafuta kufanya kazi ili tuhudumie familia. Abu Huraira alifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Yemen, miaka yake minne, sio mingi. Alikuja kumwambia Mtume, sitaki kuoa, sitaki kufanya kazi. Unataka nini? Kuchukua elimu kwako. Basi utakuwa nakula aje? Mungu ataniruzuku. Mtume akamwambia msikitini humo. Akaikaa msikitini pale. Kwa msikitini watu kadhaa wanalala pale, hawana nafasi za kuishi za kulala kwa sababu ya kuja kuchukua elimu. Watu wanatafuta elimu, wao wanakuita kwenye muhadhara hauji. Eti kwa sababu kazini, mwingine yuko kwenye kikao cha kahawa. Anateta. Haji kwenye kikao cha elimu. Abu Huraira kakaa hapo. Ili ukisikia majanga historia ya Abu Huraira unaweza ukasema hawa jamaa walikuwa ni kweli hapa wamepaelewa kama sio kwao. Ilikuwa inafikia Abu Huraira asema yeye mwenyewe kwenye nafsi yake. Alikuwa kwa wakati njaa inamkunguta mpaka anashindwa kutembea, anatoka msikitini njaa inamkunguta, anaanguka chini. Watoto wanajua kama amechanganyikiwa. Hivi mtu mkubwa na ndevu zake tumwa amelala pale chini. Tutasema huyu ni mzima. Tena amelala ni aje? Unaua sisi umenenda ile huyu sio mzima. Tutahukumu sisi wote. Abu Huraira kwa nini? Mpaka anakuambia kuna wakati baada ya swala kwa ikaa nje ya msikiti. Ili apite Abubakar amtolee salamu. Hii salamu asimame aende na muulize maswali, sio maswali kwenda kufaidika, wafike mpaka kwake ale. Mpaka siku moja nikamtolea Abubakar Siddiq salamu ili twende. Ndio kisha kwa naishi. Assalamu alaykum, niko na masala, na niko nataka kuuliza, niko na haraka, niko na haraka. Akajendea baba. Sasa ngoja Umar. Umar akaja, assalamu alaykum, niko nataka kuuliza maswali ya dini. Hapana, hapana, niko na haraka, akajendea. Msizani kama Abubakar na Umar wanakwepa. Hawakwepi. Walikuwa na haraka, hawakumuelewa tu. Na hawezi kusema masahaba wa Mtume hawasemagi semagi kuomba omba. Hizi habari za kuomba shehe, hizi habari sio nzuri. Mko na uwezo wa kuchinja, mnaenda kuomba nyama wa hindi, si vizuri. Allah wasifu maswahaba kwenye Qur'an anasema lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum Bisimahum la yasaluna nasa ilhafa, mafakiri hawana kabisa. Walikuwa kusafiri, walikuwa waombiombi. Ukiwa hauna sawa, ni dharura, lakini wenzetu hizi ngozi nyeupe wameshafika hatua mpaka wewe unamshinda, ukimpa kukatalia. Hicho kitu amchakiona hapa, unamshinda ukichunguza vizuri mshahara wako na kwake unamshinda, lakini pia umpe sadaka hakupi, akuchukua, lakini hata akupe, anaposhinda anakupa, na wewe unapokea, unacheka cheka, unapokea kwa sababu unaongeza kwingine. Na kule Ulaya haya tunayaona. Unaweza kuwa na jirani yako Mwarabu, ukienda kumpa hadia anakataa, lakini yeye akikupa ukubali. Na sisi tunachukua, mnakosa haya, kwa sababu ukisikia sababu hata ya sababu ya Mtume hali sadaka zaka, pana sadaka zaka, na familia Mtume haili zaka. Unajua kwa nini? Kwa sababu zaka ni uchafu wa madhambi ya mwenye nayo. Wewe ukienda kutoa zaka ni kwa sababu ya kusafisha riba na maasi na dhulma na vigavu katika ile mali yako, unaenda kusafisha. Wewe ukichukua, wewe unachukua zile ule uchafu ile shida. Ndio maana Mtume alikuwa bahari. Sasa leo sili kama utaweza. Kama utaweza usili. Sasa mimi namwigia mtu, sasa mwigia mtu mwigie, usili zaka siku. Tuone kama utaweza, kama yakutokea tuwani. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Naam, alhamdulillah.